Zikisalia chini ya masaa 72 wakazi wa kaunti ya Kakamega na Mombasa kuelekea debeni kuwachagua magavana wao, Wanaazimio wameendeleza na shinikizo lao la kumtaka mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kutosimamia uchaguzi huo.
Baba, jeshi ya baba, baba, jeshi ya
Raila Odinga akisema mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aliwalaghai Wakenya waliojitokeza kwa wingi katika uchaguzi mkuu, akisema alitangaza matokeo ya uchaguzi pasi na kuwahusisha makamishna wanne.
Mtaona, utasikia tukianza kesi kule kwa mahakama, yale machafu ambayo itatoka huko. Kwa hivyo mimi nimesema watu kama hawa wanatakikana wasiwe ati wanaenda kusimamia uchaguzi. Hawa wachukuliwe wapelekwe jela, sio? Sio? Manake yale ambayo amefanya ni maovu zaidi.
Odinga akisema ana ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa waliibiwa kura, akisema watathibitisha hayo katika kesi iliyowasilishwa mahakamani, akiongeza kuwa kuhairishwa kwa uchaguzi katika kaunti za Mombasa na Kakamega ilikuwa njama ya kuhakikisha wafuasi wake hawajitokezi kwa wingi.
Kakamega na Mombasa hawakupata fursa ya kupiga kura kwa gavana. Hiyo ilikuwa ni maksudi ya Bwana Chebukati. Alikuwa amelenga ati Kakamega na Mombasa ni ngome ya OD. Kwa hivyo kama umetoa kwenye chaguzi moja, kuna watu wengine ambao hawataenda kupiga kura. Watakufa moyo ati yo, kama baba na gavana hakuna, siendi kupiga kura. Ili kufanya kitu inaitwa suppressing the turnout katika Kakamega na Mombasa. Lakini pamoja na hayo, njama yao yote hawakufua dafu. Hawakufaulu.
Aidha, Odinga na wandani wake waliwasihi wakazi kujitokeza kwa wingi na kumchagua Fernandes Barasa wa ODM kuibuka na ushindi, wakishikilia kuwa Kakamega ni ngome ya ODM.
Nataka siku ya Jumatatu mrudi tena kwenye mstari. Mrauke ili mthibitishe yale ambayo mlifanya tarehe 9, ya kwamba gavana wa kaunti wa Kakamega ni Fernandes Odinga Barasa.
Jumatatu ni siku ya kuchagua gavana ambaye ni mtendakazi, gavana ambaye amekomaa, ambaye ni nani? Wacha nione kura Barasa na Savula.
Naomba watu wa Kakamega, vile wa Mombasa wanafanya, tarehe 29 mtoke asubuhi na mapema, mupige hiyo kura, watoto hao wawili wa join the devolution class. Mtafanya hivyo?
Jumatatu, mkitaka kazi ya Oparanya katika hii kaunti iendelee, ni lazima msimame nyuma ya Barasa akiwa na Savula.
Wagombeaji viti hivyo wanapaswa kukamilisha kampeni zao hii leo kulingana na matakwa ya katiba na maelekezo ya IEBC. Dennis Mwendwa, Undugu TV.